Nacho kimbunga kinaitwa kimbunga Chido, kimeua hiyo Formosa au sehemu ambayo wanamiliki Wafaransa huko Msumbiji. Angalia namna kilivyoua watu. Kwani Msumbiji na hapa Tanzania si jirani tu? Kwani sisi Mungu tumempa nini? Matukio yanaendelea kutokea, vimbunga, magasia, vifo, vita, kunaashiria nini? Mpendwa na rafiki yangu, ni masaa ya kumsogelea Mungu. Tunakumbushana kuhubiriana habari njema za ufalme wa Mungu. Tunaonesha hivi vitu ili watu wawe na hofu ya Mungu ndani, watu washiishi kama wanyama. Angalia hao pamoja, hakuna yani, pamoja na kuona miundombinu yao mizuri, wana mahospitali, wana meli, wana nini, lakini havijawaokoa, havijawaokoa. Sikiliza, wawezi ukazania pengine una vitu, una mali, una nini, ukadhani pengine vitakuokoa. Hapana, viwezi vikakuokoa hivyo vitu, na ndio maana tunakwambia hivi. Kwa hiyo angalia hicho kitu ambacho kimeendelea, vitu ambavyo vinaendelea kupigwa, watu wamekufa maelfu na maelfu, maelfu wanalia, watoto, wazee, wa baba, wa mama. Asila ya Mungu, asila ya Mungu, rafiki zangu, ghadhabu ya Mungu sehemu yoyote ile, ghadhabu ya Mungu. Mungu kikombe chake kisha sema hapana, akisasema hapana, huwa hamna cha msalimia mtume. Hadi ndege zimesitishwa. Umeona, hadi ndege zimesitishwa. Angalia mfumo jinsi wa dunia, namna dunia inavyoenda, namna mambo yanavyoenda, mambo vitu vinavyoenda vinaenda. Tunakwambia ndugu yangu, masaa haya sio ya kuanza kufanya mchezo. Masaa ni ya kukaa karibu na msalaba wa Yesu Kristo. Ni masaa ya kukaa na Mungu, ni masaa ya kukaa na Mungu karibu, kwa sababu tunapoona matukio kama haya na vitu kama hivi vinavyoendelea na mambo kama haya yanayoendelea, mambo mengi yanayoendelea, kuna ashiria nini kinachojia ulimwengu. Yesu alisema mtaona matukio yatawachanganya nyewe wenyewe. Ukianzia kusoma Mathayo 24, ukianzia yote moja ukiisoma, mtaona dalili, mtaona mbali mbali. Mungu atawapa watu taarifa, watu wake wanaomwabudu na kunyenyekea, kwamba majira haya sio majira ya kukaa kwenye dhambi, sio majira ya kuanza kudhulumiana, kutapeliana, ni majira ya kumrejea Mungu Muumba. Kila siku nakuwa live saa 3 kamili. Karibu kwa ibada ya maombi, utabarikiwa sana na Mungu akubariki sana. Amen.